Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Wiki hii wanasayansi na wavumbuzi kutoka sehemu tofauti kote duniani walikusanyika Dakar, Senegal, kujadili matatizo yanayokumba ulimwengu wa sasa, sekta ya afya na jinsi teknolojia inavyoweza kutumiwa kuyatatua. Mazungumzo katika mkutano huo wa Grand Challenges ulioandaliwa na wakfu wa Bill na Melinda Gates na washirika wengine yalilenga matumizi ya teknolojia ya akili mnemba, yani artificial intelligence au AI. Swali ni je, Afrika iko wapi katika matumizi ya teknolojia hii? Sasa ili kupata jibu, mwandishi wa BBC Elizabeth Kazibure amezungumza na Musa Sango ambaye ni mratibu wa programu ya mtandaoni ya Boresha Live inayotumia teknolojia ya akili mnemba kutoa elimu kuhusu malaria Tanzania. Pia amekuwa na Dr. Catherine Kanari anayeongoza idara ya ubunifu katika shirika la Amref Health Africa pamoja na mtaalamu wa usalama mtandaoni Yusuph Kileo. Ameanza kukuuliza Musa Sango jinsi gani wanavyotumia teknolojia katika programu yao.
Sisi tunatumia teknolojia hii kuwasaidia wazalishaji wa vipindi vya redio kupata taarifa sahihi kwenye mtandao wa kijamii. Kuna programu inaitwa ChatGPT ambayo ina information nyingi kwenye mtandao. Kwa hiyo inasaidia sana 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 kurahisisha kazi. Hasa mfano kwenye kazi zetu labda za habari, ni rahisi kupata taarifa ambayo unaitafuta na inakupa kabisa ile taarifa sahihi. Kwa hiyo kitu sisi tunachofanya ni kuwawezesha sasa wale wazalishaji wa vipindi vya redio kuweza kuitumia teknolojia mnemba ama AI kuweza kuzalisha vipindi vyao ambavyo viwe na ubora zaidi, lakini ziwe na taarifa sahihi kuhusiana na malaria.
Sasa Dr. Catherine, umemsikia Musa hapo akielezea hiyo teknolojia yake. Sasa kuja kwako, ni changamoto gani kuu ambazo zinakumba sekta ya afya na ambazo unahisi kwamba teknolojia inaweza kuzitatua?
Naweza sema kuna challenges ama kuna maneno mengi katika hii sekta ya health ambayo inahitaji kutatuliwa. Kusema kwa mfano wa kwanza naweza ongea kuhusu access ama ile uwezo wa mtu kupata health services, wa mtu kutibiwa ama kupewa services za health katika either penye yuko kwa nyumba ama karibu na yeye. Sasa hii teknolojia mnemba iko vile pia tunaitumia hata kufanya diagnosis. Tumetumia hii teknolojia mnemba wakati mwingine na hawa tunaoita volunteers, community volunteers, health volunteers, ambapo tunawafunza ama tunawapatia elimu kuhusu kufanya diagnosis ya magonjwa kama for example ukiwa na mimba, kuangalia na hii scan. Hiyo scan tunaweka software ndio inatusaidisha sasa kuonesha kama huyo mama mjamzito kama ako na shida yoyote na kama mtoto anaendelea vizuri.
Tuje kwako Yusuph Kileo. Tunapozungumzia teknolojia katika sekta ya afya, swala la usalama linaibuka. Kumekuwa na wadukuzi wanaolenga taarifa za watu katika sekta hii. Je, umeshuhudia nini kuhusu hili katika miaka ya hivi karibuni hasa barani Afrika, na wadukuzi wanalenga nini hasa wakiwa wanafanya udukuzi?
Wahalifu mtandao wameshajua kwamba huku ndio sehemu nyingine mpya ambapo kimsingi inaweza wakapata mambo mengi zaidi na wakaweza, kuna uhalifu unaitwa Ransomware attack ambao unaweza ukapelekea watu wengi wakaweza kuwa rahisi kuingia kwenye ule mtego wa kutoa fedha wanapoitishwa pale taarifa zao zinapokuwa zimeshikwa wahalifu mtandao. Na kwa sababu hiyo ya msingi tumekuwa tukiona sasa hivi mfano taarifa iliyotolewa na IBM ya hivi karibuni, uhalifu ambao umekuwa na gharama zaidi kwa sasa umepita katika hii sekta za kifedha, ni katika maeneo haya ama sekta hii ya afya. Kwa hiyo wahalifu mtandao wengi sana wamekuwa wakishambulia taasisi hizi za kiafya kwa sababu wanajua taarifa huko zinapatikana nyingi, na watu wanaposhikiliwa taarifa zao hizo zinapatikana kwenye hizo sekta za kiafya, kutokana na ukuaji wa teknolojia watakuwa hawana namna ila kutoa fedha ili kuweza kupata. Na watu wengi wanakuwa wana msisitizo wakijua kwamba taarifa za wateja wao za kiafya ni taarifa ambazo ni nyeti, tunasema ni taarifa ambazo mtu hapendi kuona taarifa hizo za kwake zimetoka.
Kwa hiyo wanajua kwa vyovyote vile wakitishiwa kwamba taarifa hizi za wateja wako za kiafya tutakuwa tumezipeleka huku na kule, basi wale wenye taasisi za afya hizi wamekuwa wakitoa ama wakifunguka zaidi kutoa fedha kwa wahalifu wa kimtandao. Na kwa sababu hizo za msingi tumekuwa tukiona siku za hivi karibuni, takriban mwaka huu na mwaka jana, tumeona mashambulizi mengi makubwa yameelekezwa kwenye taasisi za kiafya, kitu kilichopelekea taasisi hizi za kiafya kuwa ni namba moja, ambapo ilifuatiwa sasa na taasisi za kifedha kutokana na mashambulizi ya uhalifu mtandao kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na IBM.
Nirudi kwa Bwana Musa. Hebu tueleze mmeona mafanikio gani katika kutumia teknolojia hii na nyingine yoyote?
Ya, mafanikio ni yatakuwa makubwa sana. Sasa upande wetu sisi ndio tunaanza. Tumeshafanya majaribio, tumefanya majaribio pale kwenye kanda ya Ziwa. Tulikuwa mkoani Mwanza, tulikuwa na baadhi ya waandishi wa habari ambao tuliweza kuwaelekeza jinsi ya kutumia teknolojia hii. Sasa kwa sababu ndio tunaanza, siwezi kusema sasa hivi mafanikio tumeyaona kiasi gani, lakini tunatarajia mafanikio makubwa sana kutokana hata na haya majaribio ambayo tumeyafanya. Tumeona watu wengi ama waandishi wa habari, wazalishaji wa vipindi vya redio wengi wamekuwa na kiu, wamekuwa na hamu ya kuendelea kuitumia hii teknolojia kwa sababu inarahisisha sana ufanyaji wao wa kazi. Hii teknolojia inachokifanya yenyewe inakusanya taarifa mbalimbali kutokana na wewe utakachokuwa unakiuliza.
Mazungumzo hayo yataendelea hivi punde, lakini nikujuze kwamba matangazo yetu ya redio yanasikika kupitia mtandao wetu bbc.com/Swahili, ambapo unaweza kumsikiliza David Nkya katika Amka na BBC pamoja na Dira ya Dunia Radio kila siku ya wiki saa 12 kamili asubuhi na 12:30 jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Sasa tuendelee na mazungumzo yetu wiki hii kuhusu matumizi ya teknolojia katika kutatua changamoto za afya barani Afrika na Elizabeth Kazibure.
Twende kwa Musa. Ni kwa nini mmelenga malaria na wala sio ugonjwa mwingine?
Ni kwa sababu kumekuwa na jitihada za muda mrefu sana za serikali pia na programu mbalimbali ambazo zimekuwa zikisaidia kutokomeza ugonjwa wa malaria.
Kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Sasa na sisi tumeona kwa nini bado changamoto bado ipo. Na ni malaria ni ugonjwa ambao kuna vitu very basic, vitu vya msingi tu vya kawaida ambavyo vinaweza vikasaidia kutokomeza kabisa ugonjwa wa malaria.
Kuna changamoto ya ufikiaji wa huduma za teknolojia kwa jamii za vijijini. Je, hali ikoje na inaweza kutatuliwa vipi?
Tukiangalia maneno ya mtandao na tukiangalia maneno ya dijitali, lazima tuangalie pia cost ama bei ya hiyo mtandao ama dijitali, na tunaona sana sana katika sehemu hizo rural, sehemu hizo za mashinani, tunaona watu pia wako in poverty, hawana resources nyingi, na so kutumia mtandao saa zingine inaleta shida ama changamoto. So vitu ambavyo tunaweza vifanya ni kuona venye tunaweza ongea pia na wenye ku provide hizo services, especially ikifikia ni services zina have kufanya na afya, kuona kama hizo bei zinaweza enda chini.
Tuende kwa Bwana Yusuph sasa. Je, tunaweza kufanya nini ili kuzuia udukuzi katika sekta ya afya?
Watu wawekeze zaidi kwenye kushirikiana kuhakikisha kwamba pale changamoto za kihalifu mtandao zinapotokea zinakuwa ni rahisi kubainika kwa mashirikiano ya watu kwa pamoja, ili kuhakikisha kwamba zinachukuliwa hatua ya pamoja na kwa haraka. Na watu lazima watambue kwamba changamoto hizi ziko. Maadamu umejiingiza kwenye teknolojia kwa namna moja ama nyingine, lazima utakumbana na changamoto za kihalifu mtandao. Na ukishajua changamoto hizi ziko, basi ujipange mapema kwenye namna gani unaweza kurecover ama kurudi katika hali ya kawaida kwa haraka pale changamoto inapokukuta, na namna gani unaweza ukatumia kuweza kutatua changamoto zinapokukuta ili kuhakikisha kwamba zinaondoka, hazibaki na wewe. Lakini kitu kingine ni kuhakikisha kwamba tunahimiza taasisi zetu za kiafya kuanza kujipanga kuwa na zile tunaita best practice, yani namna nzuri ya kukabiliana na changamoto ambazo zinakuja na teknolojia ikiwemo hii ya masuala ya uhalifu katika mitandao. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba wanapitia na kukagua teknolojia kabla ya kuanza kuzitumia ili baadaye zisije zikawa zina athari baada ya kuwa na faida pale wanapozitumia.
Nini sasa kifanyike ili kukuza matumizi ya teknolojia katika sekta ya afya?
Nikiangalia katika sekta ya afya, maneno ambayo tunaweza angalilia ndani ni kitu tunaita digital literacy. Vile wafanyikazi wako kwa hii sekta ya afya, vile tunapewa elimu yetu, itabidi ibadilike ndio tuone venye teknolojia itatusaidia. Tuseme mahali ambapo hatuna wafanyikazi wa kutosha, tunaona tukitumia saa zingine teknolojia inasaidia kufikisha ujumbe ama kufikisha ujumbe huu kwa nyumbani, ndio waweze kuenda watafute afya yao katika health facilities. Tunafaa kuembrace, tunafaa kuitikia teknolojia imefika na tutumie itusaidie, especially huku Afrika. Tuone vile ambavyo tunaweza saidia watu wetu na hii teknolojia, either kuwapatia mawaidha ama kuwatibu, ama kuangalia tu vile tutatumia pesa ambazo tumeweka kando za afya, sekta ya afya, kwa sababu hii information inatusaidia pia kupanga na kubudget, ndio tujue ni magonjwa yepi ambayo tunafaa kufocus nayo katika nchi zetu tofauti.
Labda kwa kuongezea tu kidogo, serikali inabidi pia waweze kukumbatia ideas kama hizi ama teknolojia. Kwa hiyo hatutegemei tena baadaye tukakutana na vikwazo ambavyo vinaweza vikaturudisha nyuma kama ilivyokuwa ada kwenye program zingine. Wakati mwingine kumekuwa labda na changamoto za kuelewana au kuwa na wasiwasi. Tunafahamu serikali ina nia nzuri labda kulinda watu, kulinda jamii yake, lakini ikitokea fursa kama hizi basi waongeze nguvu ili kuweza sasa vitu vifanyike kwa haraka ili kuweza kuonyesha pia impact kwa haraka na kwa ukubwa wake.
Swali la mwisho kwa Bwana Yusuph, watu ambao wanaogopa kutumia teknolojia kwa sababu za kiusalama, wewe unawashauri vipi?
Tunachopaswa kukifanya ni kuiendea teknolojia kwa kasi kama inavyokimbia, kwa sababu teknolojia iko pale kurahisisha mambo yetu, kuongeza ufanisi na kufanya mambo mengine mazuri sana, kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kama tunavyotamani kifanyike. Lakini kinachopaswa kufanyika ni kwamba lazima watu wetu wapate elimu ya kutosha ya kujua namna bora ya kujilinda wanapotumia hizo teknolojia, wajue manufaa ya teknolojia na kuitumia vizuri ili iwe na manufaa chanya kwao badala ya kuwa na vitu ama vitu hatarishi ama kuwaletea changamoto za hapa na pale. Lazima watu wetu wafahamu kwamba teknolojia ipo na itaendelea kuwepo na itaendelea kukimbia katika kubadilika. Kwa hiyo lazima tuendelee kukimbizana nayo na kuhakikisha kwamba masuala ya usalama pia yapo, kwamba uhalifu mtandao upo na utaendelea kuwepo na changamoto ziko na watu wataendelea kuathirika kwenye masuala ya uhalifu mtandao. Kwa hiyo lazima watu waendelee kujifunga mkanda huku wakiembrace ama wakikumbatia teknolojia kuhakikisha kwamba inaleta manufaa kwa kazi wanazozifanya.
Tugeukie taarifa nyingine sasa. Msanii mmoja ambaye